Mungu anajua njia rahisi na namna rahisi sana ya sisi watoto wake kubarikiwa. Ndio nimeshaanza tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo anazijua njia nyingi sana ambazo akizitumia huwezi kubakia hali ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Na njia hii mimi nimeiona kama ni njia ambayo Mungu akiitumia katika maisha ya mtu mambo yanabadilika ghafla, yanabadilika kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila jambo au katika maisha au katika kila jambo unalolifanya huwa kuna njia rahisi ukiitumia mambo yanakuwa rahisi, si ndio? Wengine wanasema njia ya mkato, sio? Haleluya. Kutikisa, ukijaribu kuangalia tabia za Mungu imeendelea, mimi niseme imeendelea kuwa hakuna njia ambayo kwa Mungu sio rahisi, lakini hii inaona kama imekuwa ni njia rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya Mungu akitaka kubadilisha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaochimba madini wanajua, kwa wale ambao wanapasua miamba wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanataka kushusha mlima ndani ya dakika moja wanajua. Ukitumia kanuni ya mtikiso, Bwana Yesu asifiwe. Ukitumia kanuni ya nini? Ya mtikiso au mtetemo, mlima unashuka ndani ya dakika moja. Hivi unaelewa hicho kitu? Hata kama lingekuwa jiwe la namna gani limetanda mlima mzima, ukitumia njia ya mtetemo au mtikiso, lile jiwe ndani ya dakika moja linasambaratika. Na ndio maana kwa wale ambao wanachimba madini, kitu ambacho wanawaambia au vitu ambavyo wanavitumia, wanatumia baruti. Na zile baruti kazi yake ni kusababisha mitikisiko au mitetemo, au mnasema jameni? Zikishasababisha hiyo mitikisiko au mitetemo, hata kama mwamba ulikuwa mgumu kiasi gani, mwamba unasambaratika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Bwana alikuwa ananielekeza hili somo, akanambia hata kama maisha ya mtu angekuwa magumu kiasi gani, nikiapply kanuni ya kutikisa, dakika moja maisha yako yanabadilika. Kuna wakati maisha yanaweza kuwa kama mwamba, ni magumu na ni magumu kweli. Si kama mnanielewa? Ni magumu na ni magumu, wewe ni kushoto, wewe ni kulia. Sikiliza, Mungu akiapply hii kanuni ya mtetemo au kutikisa ni rahisi sana. Okay, wacha nikupe mfano rahisi sana. Haleluya. Ni ngumu sana kujaza viloba ama gunia 10, haleluya, maembe au machungwa kwa njia ya kupanda juu na kuchuma moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu mno, au unasemaje? Ni ngumu sana, itakugharimu masaa kadhaa mpaka uje ujaze gunia 10 au gunia 100. Lakini vipi ukitumia kutikisa? Unaonaje hapo? Dakika moja zile gunia 100 zinafanyaje? Najaa. Au unasemaje jamani? Ni ngumu sana, the same, ni ngumu sana. Kama kanuni ulionao ya utafutaji wako ni kuchuma ka 1000, ukikapata leo ka 10,000, baada ya wiki ndio utapata nyingine 10,000. Ukipata 100,000 leo, mpaka mwezi uishe ndio unapata 100,000 nyingine. Ni ngumu sana kufika unakoelekea. Lakini ikiwa Mungu anaweza ka-apply kanuni ya mitetemo au mtikiso katika maisha yako, ni rahisi sana kupita katikati yao. Ni rahisi sana kumaliza zile project ulizo nazo. Ni rahisi sana kufika unakoelekea. Na hasa kama una project, kama una kitu nakifanya kinachohitaji pesa. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Tunajifunza somo kuhusiana na Mungu afanyeje atikisae. Si kama unanielewa, unaanza kunipata sasa. Bwana Yesu asifiwe. So yuko Mungu mbinguni ambaye akiangalia maisha ya mtu na akayachunguza vizuri, hatumii namna nyingine ya kufanya. Na kama umejiweka kwenye line yake Mungu, kama umekaa eneo ambalo Mungu anataka kukubariki, anataka kuinua, hatumii kanuni nyingine, anatumia kanuni ya kutikisa. Na akitikisa unabaki kuwa kitu cha kushangaza mtaani, nyumbani kwako, kila mahali utakapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatatumia tena ile kanuni ya kuangua au kuchuma kitu kimoja kimoja. Anafanyaje? Na kuombea 2025 Mungu atikise.
Amen.
Nasema atikise katika jina la Yesu.
Amen.
Atikise baraka kuelekea uelekeo wako katika jina la Yesu.
Amen.